Bwana Lion, songa hapa nikuulize swali. Kama mtu amekuja kwenu amejenga Timba X kama hiyo ya Oscar Sudi na imeandika wasichana 200 na uchafu, uko na right ya kuchoma?
Hapana, sina right ya kuchoma.
Kumaanisha wale watu walichoma hiyo kitu wako na akili?
Hawana akili na ni
Kesho naenda Ukambani, watakuwa nakufa moja kwa moja, Hawagonjeki, kichwa tu pyup, umeenda.
kama inzi.
Mimi naenda Ukambani, dawa yenye naenda sio dawa tunapelekwa hospitali. Wengine watakuwa wanatembea tu kwa barabara, anaanguka chini, anaenda. Bwana kiongozi, lazima ukuwe mafia. Mimi lazima nikuwe mafia. Unafikiria Raila Odinga hajauliwa kwa nini? Angekuwa ameuliwa kitambo. Jaribu sasa hii ukienda kwa Raila utaona milima kubwa imejaa huko. Wewe hata Raila Odinga mwenyewe kikiumana, ukienda kwake unakutana na msichana mrembo sana kwa geti, anatoka. Ukiingia unauliza baba yako, ati babu umekutana naye kwa geti. Unashinda kwani huyu msichana nilikuwa naye ndio Raila. So ukiwa mwanasiasa lazima ujipange.
Ujichome.
Na mimi ninaenda Tanzania kulala kwa nyungu. Kwa nyungu wiki mzima. Nikirudi hapa Kenya hata DCI wanishiki. Na saa hii kazi ya DCI imeisha. Mwisho nataka simu yangu. Watu wa DCI wamekatalia simu yangu.
Waambie warudishe.
Nataka simu yangu.
Rudisheni tenje ya wenyewe.
Mnirudishie tenje yangu. Nataka nipanje nayo story bwana.
Hiyo design tebu waambie.
Nataka hiyo design nipanje nayo.
Unawaambia godha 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 tena.
Hiyo ngori mnaningodha nayo hiyo. Mimi nataka tenje yangu mnipee. Juu jaji aliamua mnipee simu. Mmekataa kunipea simu. Kama mko na mambo ingine, nipigie Raila Odinga nimuulize. Ulienda kwa Ruto tena mambo ibadilike. Na mimi nasema hivi, hiyo simu msiporudisha, wale DCI wako nayo. Mwenye alichukua hiyo simu akaweka.
Tutaanguka nalo.
Usiporudisha hiyo simu kuanzia leo, mwisho ni Sunday, nitakubanja kwa sanduku wewe.
Lazima ugenye.
Ama ugenye nayo.
Na usiongea nini wewe mambo ya mtoi kwanza.
Oh.
Mambo ya mtoi.
Wacha.